Haya jamani, Dudubaya Konki Master amezungumza kwenye interview ambayo amefanya na kituo cha Bongo 24, lakini amezungumzia pia namna ambavyo hili sakata la Said Fella kuumwa na kukosa msaada, na amezungumza maovu yote ya ndugu yetu Said Fella kwenye game ya Bongo Flava, na akasema kwamba huyu ni mmoja kati ya watu ambao wanadhulumu sana wasanii na anatakiwa kufa na sio kupona. Tumsikilize Dudubaya kwa kauli zake mwenyewe. Sina mwanasheria, sina nini, mwanasheria wangu ni mjamzito.
Sasa mwanamke unakuja tu unaanza kusema aliwasaidia. Yeye alikuwa anakudanganya kitandani, lakini yeye alikuwa mwizi, zulumati, katili, na mbinu zote za wizi, ushetani yote hawa walirithi kwa Ruge, yeye na Babu Tale. Kwa sababu muulize mtu yoyote aliyekuwa Clouds, ikiwa kitega uchumi posta, wale walikuwa wanashinda Clouds mle ndani, wasanii wote malegend aliwaulize, ukifika tu Clouds unakuta wale ndio walikuwa wanatuma na Ruge, nenda kwa Wahindi kachukua hela fulani, nenda huku nenda huku. Kwa hiyo wizi, mwalimu wao au profesa wao ni Ruge. Ruge huyo huko sijui anasota wapi, na wengine sijui mnasota wapi. Israeli alishapita kama upepo na roho zenu. Sasa wamebaki kama sita, wochi wabaki. Mwenzenu sasa yuko kitandani. Hata Mheshimiwa Temba sasa hivi aende kumtembea Said Fella, mkumbuke kama ni Mheshimiwa Temba. Juma Nature hataenda mkumbuke. Huyo ndio Mwenyezi Mungu. Mlifanya redio zote kubwa, TV zote kubwa, nyinyi ndio wababe. Mkisema hawa wasikike hawa wasisikike, yani ndio nyinyi mnajifanya. Hakuna dola inayotawala milele, kila siku wanasema hakuna dola inayotawala milele. Dola pekee inayotawala milele ni Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo, Mtume Muhammad na Roho Mtakatifu, ndiyo dola. Na watu waga wanasema dunia iko mwisho. Dunia haiko mwisho, binadamu ndio tuko mwisho. Dunia haiwezi kuwa na mwisho kwa sababu Mwenyezi Mungu Baba aliyeiumba ana mwisho. Ushanielewa? Kwa hiyo jamaa, kuna kipindi nilikuwa nafuatilia sana bunge ile Chadema ya moto. Baba Ndesamburo alikuwa marehemu, rest in peace, alikuwa mbunge wa Moshi vijijini nani mjini hapa Sugu, hapa Limamde, hapa Istablaya, hapa Lissu, hapa Mbowe, hapa nani, ushanielewa, Mnyika nani, unashanielewa, Msigwa, Chadema ya moto. Kwa hiyo ile bunge lilikuwa linipita. Sasa nilikuwa nimetoka sijui wapi, nikawa Sengerema, ni kwa loji moja hivi asubuhi, nikaamka nikaambia waniwashie TV pale nje, kaniwekea, nikawa nasikiza bunge. Nilimuona January Makamba bunge sasa, Sugu ndo ana complain wasanii wanadhulumiwa.